Ni wenu.
Si watu. Waria, chukua hii kitu.
Ati Woria.
Waria, chukua hii enda nayo.
Sasa tafadhali hawa kuliko Woria.
Waria, chukua hii enda nayo.
Nini atoe bana Kenya anatoa, atoe Kenya anatoa.
Tena ameenda. Ameenda.
Eh? Kai. Na kwani ameenda wapi?
Ameona malaika akatoroka.
Eh?
Ama kuna malaika kweli? Unajua wanaweza hao watu wanaweza tafuta hata rungu.
Yeah. Angel, wewe unanga fimbo.
Angel.
Hii fimbo sio kila mtu kuwa nayo.
Angel. Angel.
Msitie shaka, ameniona akatoroka.
Oh, oh, thank you Jesus.
Na nini kwa hiyo pot? Kwa hiyo kitu amebeba. Hata jini pot ama nini?
Hiyo hata saa hiyo haina nguvu, washachimbua kwa shamba, hakuna kitu itafanyika,
Oh, wakichimbua kwa hizi shimo hizo shamba zao katikati inaisha nguvu.
inaisha nguvu kabisa.
Oh.
Na kuna zingine zenye ziko kwa shamba.
Ndio maana niliwaambia muharakishe kabla bado hajachimbua mahali pengine.
Kwa hiyo walikuwa wanataka kuchimba hapa.
Nguvu zake zimeisha, wacha tushughulikie ule anti yake mkubwa.
Amen.
Kwa hivyo hakuna ingine yenye imewekwa katikati ya hii shamba.
Hakuna ingine, hiyo ndio ilikuwa mzigo zaidi kubwa.
Na
Oh,
Yeah, red.
tutaifanyaje ndio tuipate?
thank you Jesus. Eh,
Tutafanyaje ndio tuipate?
tutaipata je?
Ombeni, mtampata kwa boma kaa analia akisema kwa nini mmemfanyia hivyo na kwa nini mmemkosea. Msimuogope, muendelee
Oh,
Wote hafai kuhurumiwa.
kuomba.
Na ile ya jana bado hatujaitoa kwa hii shamba. Ile ya jana.
Huyo mwingine alitoroka naye.
alitoroka nayo.
Na pia huyu ametoroka nayo, kumaanisha wako nazo bado.
Wako nazo kwa boma,
Wow, wamepeleka kwa boma sasa.
Eh, eh.
wanajaribu vile wanaweza fanya ili warudishe kwa shimo. Kazi ziko nje, hazina nguvu, lazima zikuwe ndani ya shimo.
Oh.
Oh.
We?
We.
Sasa nini next ni gani sasa? From hapa sasa tufanye nini?
Wacha tutie nguvu, tuendelee kuomba.
Juu sasa ni saa 11 ama saa 2, saa 12.
Saa 11 inaelekea saa 12.
Oh.
Unaona kwanza akasola ka jioni haka kabaya sana.
Nimesikia njaa.
Unasikia njaa?
Wacha mimi nikuwe na nyinyi, endeleeni kuomba na mjitie nguvu katika maisha yenu. Msiaiogopa kitu yenye inaitwa uchawi. Kama mnaendelea kuomba, mnasoma Biblia, mnaamini Mwenyezi Mungu anaweza wasaidia. Msiogope.
Eh, sawa sawa, asante malaika. Asante sana kwa kusema. Kai.
Dangulo amefanya nini?
Dangulo. Dangulo.
Hey.
Dangulo.
Hey.
Kai.
Unajua?
Dangulo. Dangulo. Kai Jesus.
Hey.
Sasa hizi nini? Hizi nini tena?
Hebu wacha tu nini? Tuzime kamera sasa.
Dangulo.
Tumsaidie.
Dangulo.
Unajua ako na njaa, hatujakula anything.
Hello guys, is Oman Dangulo official. Na niko hapa hivi ndo nimeamushwa tu saa hii. Thanks cameraman by the. Asante tu sana kwa kuniombea. Bana sika singekuwa na cameraman sijui kama leo ningeamka. But nashukuru Mungu nimeamka niko poa. Na manze mzidi tu kuniombea, mzidi tu kuniombea sana, mniombee tu sana juu mahali penye tunaelekea juu unaona sasa hao watu wamezidi, unaona? Hao watu wamezidi mpaka sasa unaona wameanza kuficha. Yaani tumeanza kupata vichimba zao za kuchimbua hizo vitu, unaona pali wamechimbua na you can imagine ndani ya mandizi. Na sijui guys, mnaweza niambia ni kwa nini mauchawi zinafanyika ndani ya mandizi? Juu kila saa tunaenda tunapata mauchawi mingi zinafanyika ndani ya mandizi. Unaona, unapata tuseme for example unapata hata mtu akikufa na amekosa kupatikana, unapata wamezika ndizi. Why? Mbona ndizi? Guys, mnaweza niambia mbona ndizi? Ama ndizi kuna venye iko na mambo yake. Mnaweza jaribu kuniambia nione kama naweza pata idea from it, tujue hii mambo iko aje, tujue ni nini tunaweza fanya next. Unajua comments zenyu pia huanga zinatujenga. So ni ukinipatia comment yako hapo niambie Dangulo fanya hivi na hivi na hivi. Mimi hufuata, mimi sikosangi kufuata. Ama kama nadanganya, kama sijaifuata comment ya nini, advice ya mtu hapa amenitumia advice ama amenipigia simu ameniambia Ama amenipigia simu ameniambia Dangulo fanya hivi na hivi na hivi utafaulu. Niambieni tu hapo Dangulo nakuambianga ufanye hii nimekataa. Unajua ukinipatia advice ya maana mimi huchukulia serious, unaona? Kuna ile advice yenye mtu anaweza kupatia useme ah, unaye ni kama kuna mambo yake, but kwa wale wenye mnanipatianga advice yenye inanijenga nashukuru tu sana. Advice za matusi muache. Please, mimi ningesema ningependa sipendangi advice za matusi. Unajua mtu anakupatia advice lakini kama anakutusi. Unaona? Yani ni kama nakwambia hii kitu unafanya sijui nini nini. Ah, guys, kama ni kuomba si uonga tunaomba. Tunaomba tu sana. Tunaomba tu sana. Na nashukuru Mungu manze leo Mungu ametutendea. Nashukuru pia Mtume Monica. Mtume Monica pia tumekuwa na yeye ametushughulikia sana, ametushughulikia tu sana. Na manze Mungu azidi tu kuwabariki. Then guys manze mliona hiyo last episode yenye tumenini. Manze nilianguka chini nikanini. Guys, si kupenda kwangu na si ati ni mapepo. Manze ni venye huku hivi tunakosa kitu ya kukula, unaona? Tunakosa kitu ya kukula huku tunashangaa tutadua aje. Unaona? Tunakosa hadi kitu ya kukula, tunakosa kitu sijui tutafanya nini. Sasa unapata tumeshinda maybe njaa, tumeshinda. Mtu tunataka kushughulikia sana ni mtoto wa Hawa juu unajua bado ni mdogo na Hawa pia asipokula hata nyonyesha, unaona? Na mtoto wake pia alikuwa amekawia kunyonyesha. So sasa ni it's high time vile Hawa amekuja na yeye kwa mnyonyesha, na Hawa ndo amnyonyeshe, inabidi akule. Na hiyo kitu na hiyo kukula inataka kuwe na do. Juu hatuwezi kula mavitu huku kwa hii boma, unaona? Hata kama boma ni yetu, hatuwezi sema tunakula mavitu huku kwa hii boma. So manze guys, zidi kutuombea, na pia kama unaweza tu support, just support us, unaona? Tusupportini tu, tuone tutafikia wapi tukisaidiana. Unajua wanasemanga watu wawili watatu wakishikana hapo hivyo ni lazima kukue wanasemanga watu wawili watatu wakishikana kuna ile strong bond. Strong bond imeshikana mahali unapata huyu leo maybe anaweza sema hana, huyu mwingine kesho kutwa aseme ah, leo mimi niko naye, acha ni support hawa watu. So guys, tunaomba tu support yenu. Your support manze ndio tunahitaji tu sana. Yeah, tunahitaji tu support yenu. Zidini kutuombea, maombi yenu tu. Maombi yenu tu ndio tunataka sana. Yeah, maombi yenu ndio tunataka sana. Na in case unataka kunipatia any advice kwa WhatsApp, namba yangu WhatsApp iko hapa hivi, iko hapo chini. Hiyo namba inaanza na 07 0796, hiyo ni ya namba yangu WhatsApp. Please just ni text tu WhatsApp na uniambie unataka nini, unaweza nisaidia aje. Ama pia wewe kama wewe unahitaji usaidizi kwetu bado unaweza tuambia nahitaji usaidizi kwetu Dangulo, nahitaji usaidizi kwako Dangulo. Kama ni namba ya pastor, wewe ni DM nitakupatia namba ya pastor, unaona? Juu pastor naye yako, pastor yako na pastor ako free, aitisha ati mtu ati oh nini nini kama pastor mwingine. Pastor wetu ako free. Maybe wewe mwenyewe uone unaweza msaidia pastor na sadaka hivyo kitu kama, lakini si pastor wa kuitisha itisha watu vitu ovyo ovyo. So kama if you need pastor's number, namba yangu ndio hiyo hapo, iko hapo chini. You can DM me nikupatie namba ya pastor, na pia bado kama unaweza tu support, bado hiyo namba bado unaweza tu support nayo, na ukitu support tashukuru, unaona? Ukisupport pia pasi tashukuru, tashukuru, unaona? Nimeng'oa hiza. Soreni kwa hiyo, poleni kwa hiyo. Ukitusupport pia si tutashukuru, unaona? Baraka ya hiyo ni baraka kwetu, unaona? Ukitusupport tukisema asante, hiyo bado ni baraka kwako, unaona? Hiyo bado ni baraka. Wanasemanga mkono yenye inatoa imebarikiwa. So zidini kutusupport, hiyo ndio tunataka kuambia, zidini kutusupport, then mzidi kutuombea our next mission manze, tutoke huku, hatutaki December tupate huku, unaona? Hatutaki ati tupate tumekaa huku hadi December imetupata huku. Cameraman alienda huku, sijui ameenda wapi. Nimwambia aende huku. Hatutaki nini tupate huku, December tupate huku. So ni kung'ang'ana tu, tuzidi tu kung'ang'ana, mzidi kutuweka kwa maombi yenu. Maombi yenu pia inatuokolea sana, inatusaidia sana. So guys, na by the way kuna fan alikuwa ameniambia niongeleshe Angel. Angel akikuja nimuongeleshe kuhusu mambo na bwana yake anaitwa Africa.
Oi.
Hey, cameraman. Mambo.
Eh bana, nimechoka.
Umepata hizo mapera ulikuwa unasema ziko majirani?
Sijapata bwana. Sijapata.
Eh?
Sijapata.
Unaona huku hata kama ni kwa jirani usijaribu kuchuna any mapera ama any nini. Unaona? Usijaribu kuchuna anything.
Eh bwana, nasikia njaa ingine.
Eh?
Wacha, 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 wacha.
Ulikuwa unaambia nini mafans?
Andiko naambia tu manzee kama kuna mtu anaweza tu support hapa hivi, anaweza tu support juu najua sasa hatuwezi kula vitu kwa hii shamba. Unaona, na the only family yenye our second family ni wao, unaona. So if wanaweza tu support, watu support na nini.
Yeah, kweli.
Alafu nilikuwa naelezea kuhusu Angel alikuja mambo na ule fan alikuwa anasema mambo na bwana yake sijui amefanya nini.
Oh, ule fan.
So nani African ni sifai kumtaja jina sio. Okay, wewe mwenye uli ati wewe mwenye mam mwenye ulituma kwa Angel tuweze kumuuliza mambo na bwana yako huyo mzungu mwenye amepotea na nini, mwenye amepotea na mwanamke mwingine. Alisema mwanamke mwingine, si ndio? Amepotea na mwanamke mwingine. So poleni, ulimi yangu inakuanga mzito. Amepotea na mwanamke mwingine. Tuliuliza Angel, Angel akasema huyo bwana huyo mzungu amekorogewa, unaona? Amekorogewa na mwanamke fulani. Unaona? Huyo mzungu amekorogewa na huyo mwanamke, na hiyo kitu yenye amemkorogea nayo, unaona, inataka dhabihu. So if unaweza enda any church ama hata unaweza pata unaweza connect na Pastor Ken, unaona, aweze kuombea, lakini inataka dhabihu.
Ama tunaweza mconnect na pastor.
Alisema dhabihu, si ndio? Inataka dhabihu, dhabihu mzito, unaona. So ndio huyo mzungu akurudie, arudi kusomesha watoto wako, juu ulisema watoto wako hata wajaenda shule, hawajapata school fees ya kwenda shule. Ndio huyo mzungu hizo vitu zitoke ndani yake, inataka utoe dhabihu. So you can go to any church ama to connect na Pastor Ken aweze kuombea, unaona, aweze kuombea.
Alafu kuna kitu kingine ningependa kumadvise. Oh, guys, guys, guys. Kwenye wanijui, I go by the name Stevo, Stevo B ama Stevo Boy. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. So ningependa kuambia ule fan kwamba there are spirit ambayo inamfuata ambayo ni ya inaitwanga spirit ya madhabahu ya familia. Hata ukiangalia kwa familia yenu, kuna hii nini unapata, ndio unaweza pata kwa familia na hakuna mtu anaendelea. Hata kama una make a step, una try as much as una try, unapata hakuna. So ndio as much as huu mzee wako amekorogewa, pia unafaa uombe sana hiyo spirit kwa familia yenu. Watu kwa ndoa, hakuna mtu anasimama kwa ndoa, hiyo spirit uivunje. And hiyo ni madhabahu. So you need to look for a strong person. Na sisi tunakuadvise tu unaweza enda any church, ama if you are willing we can connect you with Pastor Ken. Aone vile atakusaidia kuvunja hizo madhabahu. Then kitu ingine, umewambia story ya mtoto hawa? Mtoto hawa mko amesikia alikuwa mgonjwa, so anaendelea kurecover. Kwa maombi yenu mmetusaidia, ameendelea kurecover. Sasa yako at least ako poa kidogo, but si unajua tu as much as anaendelea kupona, but kuna kitu yenye mtu hata hajaipona, kitu inaitwa njaa. Njaa nayo hata ukiomba, hata mkiomba aje mpige mguu juu, muinue juu, mikono juu, njaa nayo huwezi omba ati ipite. Njaa nayo lazima watu wakule. So ukipata kakitu unaweza tumia tu kwa hiyo namba iko hapo chini, hata mtoto wao apate kakitu, ama mwenyewe juu mtoto Hawa ndio apate vile atanyonyesha mtoto wake.
Huyo mtu tunalilia sana ni Hawa.
Najua yenyewe ameteseka by the way, kupata mwanamke anakushikilia hivyo si rahisi. Alafu furthermore kitu ya kustajabu zaidi yeye ni Muislamu. So hiyo si ametushikilia sana, ametushikilia sana. So if you are there, simama na sisi, and if you need anything we are there for you. Vile nyinyi mnasimama na sisi, hata sisi tutaamua kusimama na nyinyi. Alafu kuna kitu kingine yenyewe Dangulo ndawaambia tu kweli. Mimi yenyewe kama uko na kazi hapo nje ama uko na opportunity, unaweza niambia tu. Ama unaweza fikia UDM Hawa ama UDM Dangulo, mtoto kuna kazi hapo nje.
You can DM Hawa ama DM mimi.
Any job mimi naweza fanya, any job. Any job I'm willing to do. Hii ndio kitu tu naweza waambia, but kitu ya muhimu tu ni maombi yenu, mtusaidie sana. Maombi, maombi, because Malaika ametuambia we are almost kufikia ilo uchawi kubwa mahali wameiweka. So tunatumai kwamba that tunaenda kuimaliza, and with your support tafika mbali. Yeah, that's all I can say for me, and I think ule Ule ni Karo, wacha niende nimuone ama. Ule si ni Karo, wacha niende niongee naye. Wacha niende niongee na Karo.
Eh, mimi huku mimi nakanga nikiwa chonjo, bro.
Karo, unasemaje? Wacha niongee na Karo.
Hebu ongea naye. So guys, manze, keep subscribing. This is my update channel. Keep subscribing, please subscribe. Naona subscribe manze, tuweze kusukuma hii mambo. Zidi kusubscribe. Subscribe, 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 subscribe. Kawe ni new member, please subscribe. Don't forget to subscribe and then share. Share my videos, please share my videos. This is my update channel. Anything ikitokea, anything strange, hapa ndo nitakuwa na update. Na okay, this is a family channel. Itakuwa bado my family channel. So please just support me. Juu hii mambo ni kusapotiana, tuzidi kusapotiana, yeah. So I hope mmenipata guys, mmenipata. I hope mmenipata na nashukuru tu sana kwa wale wenye mmenisikiza na Mungu awabariki tu sana. Please subscribe. Yeah, na useme tu amen tukimaliza. Just say amen tukimaliza. Amen, amen, amen.